Ila maisha jamani. Wenzangu wanatafuta huko, wanapata kabisa, wanafanikiwa, wanapata mafanikio kabisa vizuri bila hata kuhangaika. Ila mi nipo zangu huko nishakimbia hadi mjini. Umeona? Wenzangu huko wamefanikiwa, wamepata mishangazi. Ila nikiwauliza, jamani, nyie mmepataje mishangazi? Wakaniambia bwana, niende huko jimu nianze kunyanyua vyuma nipate kidari, niwe handsome boy.
God have mercy upon us.
Ila mwisho wa siku sasa nikaishia hospitali. Mara nikawauliza tena, mimi mbona nimefeli jamani, nifanye nini tena? Wakaniambia we jitahidi kuoga, unyoe upara, upendeze kabisa, uvae nguo vizuri kabisa, ndio utapata mishangazi. Nikaenda huko benki nikakopa hela. Mwisho wa siku nimeishia kukimbia mjini, sasa hivi nipo zangu kijijini. Sasa hivi mpaka sasa benki bado wananitafuta. Nilipofika kijijini nikaendelea tena kuomba ushauri. Wakaniambia bwana, unatakiwa ufuge ndevu na uvae maeleni. Baada ya kuvaa maeleni sasa, unajua watu wananiuzi sasa hivi, wanaume wameanza kusema unajua mpaka sasa bado nacheka na sipati picha vizuri kabisa, kwa sababu hii ni maajabu.
God have mercy upon us.
Bongo kuna watu wana kipaji bwana, lakini sio kipaji. Mtu akisikia njaa hapo hapo anakuwa na kipaji chake. Kutana na mtoto akishua, huyu mtoto kabisa hana kipaji, ila kutana na wenzetu sasa uone, kila mmoja ana kipaji chake, kila mmoja ana kipaji chake. Mjini we acha tu.
Wagye fa mi di na so. Ɛnu fiara bɛka ni na yɛ hyehyɛ because.